TETESI. Lyanga anukia Simba au Yanga. Mchezaji Lyanga anukia Simba au kwenda Yanga. Azam wakizubaa tu kaenda. Kiungo mshambuliaji wa Azam FC Ayubu Lyanga anatajwa kuwa kwenye rada za mabosi wa Simba au Yanga, imeelezwa. Lyanga mkataba wake unafikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, huku tayari mabosi hao wa timu hizo mbili wameweka ofa zao mezani kwa ajili ya kuinasa saini ya nyota huyo. Licha ya timu hizo mbili kuonesha nia, lakini nyota huyo ameanza mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya na waajiri wake Azam FC, ambapo kuna uwezekano wa kuongeza mkataba mpya wa kusajili ndani ya kikosi hicho. Taarifa zilizopatikana jana kuwa Simba wanataka huduma Lyanga, ambapo Simba wanataka kuongeza idadi ya mawinga hasa wazoefu, kwani kwa sasa wana mawinga vijana wa zaidi. Ayubu mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu. Kuna ofa zimefika mezani ikiwemo Simba na Yanga, lakini yupo kwenye mazungumzo ya mwisho na mabosi wa Azam FC ili kujadili kuongeza makandarasi mpya ama kumpa mkono wa asante, amesema mtoa habari. Ameongeza kuwa timu zote zimeonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo ambaye anasikilizia ofa nzuri kutoka kwa wanaomhitaji, huku kipaumbele chake kwanza ni Azam FC. Afisa habari wa Yanga wa Azam FC Thabit Zakaria au Zaka amethibitisha kuzungumza na Ayubu kwa ajili ya mkataba mpya licha ya kuwepo kwa tetesi za kutakiwa na timu zingine. Amesema nyota huyo tuko naye kwenye mazungumzo. Suala kuendelea kutumikia Azam FC litakuwa jukumu lake baada ya kuridhishwa na ofa yao ambayo wameiweka mezani kumbakiza. Nyota huyo yupo kwenye mipango yetu ya msimu ujao. Tunafanya jambo la haraka kuzungumza naye ili kuweza kusalia ndani ya kikosi. Kama ataona ofa nzuri kutaka kumbakisha, basi tutabadilisha, na kama ataona haifai anaweza kwenda katika klabu nyingine yote ambayo inamhitaji. Changamoto zetu kwa kwetu hatuna pingamizi. Kama yuko tayari basi tunamhitaji, na sisi pia tumeonyesha nia ya kuendelea kubaki naye, lakini pia kuna klabu zingine ambazo nazo zimeonyesha nia ya kumhitaji, na sisi kama klabu ambao tuko naye muda mrefu tunahitaji saini yake. Hivyo imebaki kwake yeye ndo mtoa maamuzi. Chao.